Mwanahabari wetu Julius MPWAGE amehudhuria kesi hiyo na hii ni ripoti yake.
Ngurumo ya moto Dar es Salaam ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, akigomea kuwasili mahakamani kwa siku kadhaa na kuweka msosi kando. Lakini leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akiwa na bashasha ameonekana ndani ya chumba cha mahakama. Furushi lenye kila aina ya nyaraka hitajika ndani ya mahakama lilikuwa katika mkono wake. Ni kama mkutano wa hadhara ama kampeni, namna watu walivyofurika kuhudhuria kesi hiyo iliyovuta hisia za maelfu ya watu ndani na nje ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hiyo Warioba anazungumzia majaji na utendaji haki. Wanasema nimesema vibaya majaji? Warioba aliwasemaje? I'm very well, sir. Happy to see you.
Kesi hiyo iliyonguruma kwa saa kadhaa ilifikia hatima ya kuahirishwa kwa kesi moja ya msingi ya uhaini baada ya mawakili wa jamhuri kuiomba mahakama kuahirisha kesi hiyo kutokana na ushahidi kutokamilika kabla ya mawakili wa utetezi kupinga vikali hoja hiyo.
Mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam hapa katika eneo la Kisutu imesikiliza kesi mbili au kesi mbili za mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu. Kesi hizo ambazo ya kwanza ilikuwa ni ile kesi ambayo anatuhumiwa kwamba anataka kufanya uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maneno ambayo aliyasema tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Na vile vile kesi ya pili inahusika na swala la kusema kwamba alichapisha taarifa ambazo si sahihi mtandaoni ambazo zinasema maneno mbalimbali kuhusiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kesi ya kwanza ilikuja chini ya hakimu mfawidhi Kiswaga wa hapa mahakama ya Dar es Salaam, mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam. Na katika hoja hizo mambo ambayo yajitokeza ni kwamba leo kwa mara ya kwanza hii kesi ya kwa kusema mara ya pili mshtakiwa Tundu Antipas Lissu amekuwa mbele ya mahakama ya wazi. Mara ya kwanza ilikuwa mahakama ya wazi siku ile tarehe 10 ambapo alikuwa ameshtakiwa tarehe 10 ya mwezi wa 4. Baada ya hapo ikatokea sintofahamu ya kuzuia watu kutokuja mahakamani.
Aidha, baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mahakama ikatoa maamuzi ya kuahirishwa kwa kesi ya uhaini hadi Juni 2 mwaka huu, huku kesi ya uchochezi ikizidi kuwekwa kitimoto. Akiwa katika mahakama hiyo, Lissu alionekana mwenye kujiamini na kutoa salamu kwa kila aliyefika katika mahakama hiyo, hali iliyoibua hisia kutoka kwa baadhi ya viongozi wanachama waliofurika kusikiliza na kufuatilia kesi hiyo. Akisomewa makosa yake ya uchochezi mbele ya wakili wa serikali mwandamizi Tawabu Isa, amesema kosa la kwanza mtuhumiwa anatuhumiwa kudaiwa kutamka kwamba wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024 rais aliwatuma wasimamizi wa uchaguzi kuengua wagombea wa upinzani. Hata hivyo, Lissu amekana shtaka hilo akieleza kuwa TAMISEMI ambayo ndiyo ilikuwa inasimamia uchaguzi huo iko chini ya ofisi ya rais, huku waziri mwenye dhamana akiwa na ushirika wa kindugu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia wakurugenzi wa halmashauri na wasimamizi wengine wa uchaguzi ni wateule wa rais au wanafanya kazi chini ya ofisi ya rais. Hata hivyo, baada ya kumalizika kwa usikilizwaji wa kesi hiyo, wakili mwandamizi wa upande wa mshtakiwa Daktari Rugemeleza Nshala, ambaye ni mmoja wanayeunda jopo la mawakili wanaomtetea Tundu Lissu, ametoa ufafanuzi wa kile kilichojiri ndani ya mahakama.
Lakini leo kesi hii imesikilizwa katika mahakama ya wazi, mbali kwamba kulikuwa na changamoto nyingi sana za kuweza kupata watu wengi kuweza kuingia mahakamani, lakini idadi ambayo ilijaza ukumbi wa mahakama ulijaa iliweza kushiriki. Sasa katika kesi hiyo kwamba upande wa serikali umesema kwamba unaendelea na upelelezi, bado upelelezi haujakamilika, hoja ambayo ilipingwa vikali sana na mawakili wa upande wa mshtakiwa. Na hapo kumbuke hii ni kesi ya uchunguzi wa awali, kwa sababu mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza hiyo kesi. Lakini hoja ya pili ikawa ni kwamba ambayo ililetwa na mahakimu wa utetezi, sorry, mawakili wa utetezi, ni kwamba ile mshtakiwa pale kizimbani kuwa amezungukwa na maaskari. Mawakili wa utetezi tulipinga kwa nguvu zote kwamba anatakiwa, kuna ile dhana ya kwamba mtu anapoletwa mahakamani anatakiwa achukuliwe kama mtu asiyekuwa na hatia, na mwisho wa siku hakimu amekubaliana na sisi kwamba hatakiwi anapokuwa kizimbani kuwa amezungukwa na maaskari.
Kwa hiyo angalau kujenga heshima ya mahakama, lakini amesema maagizo ya serikali au askari kufanya upelelezi namna gani wanaweza kuhakikisha usalama au kanuni gani zitaweza kuwaongoza kuhakikisha usalama unakuwepo, bali kwamba hata pale mshtakiwa anapokuwa yuko kizimbani. Kesi ya pili, kwa hiyo kesi hiyo baada ya hapo ikawa imeahirishwa hadi tarehe jaji akatoa, sorry, hakimu akatoa agizo kwamba siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 upande wa mashtaka uje na maelezo sahihi ya kuweza kueleza mahakama upelelezi umefikia wapi.
Aidha, kosa la pili tajwa ni mtuhumiwa kuchapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube ya Jambo TV, akieleza kuwa mapolisi wa nchi hii ni CCM na wamekuwa wakibeba vibegi vya kura feki ili kuisaidia CCM kwenye uchaguzi, ambapo akijibu kuhusu hilo Tundu Lissu amesema yeye hajawahi kuchapisha taarifa yoyote kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube, lakini amesema ushahidi wa kwamba polisi wa nchi hii wanatumika kuisaidia CCM upo wa kutosha. Kosa lingine lililosomwa mahakamani hapo ni kwamba Lissu anadaiwa kusema kuwa majaji wote ni CCM, kwamba wamekuwa wakijipendekeza kwa rais ili kupata nafasi za uteuzi. Akijibu kuhusu hilo, Tundu Lissu amekataa kutenda kosa hilo, lakini amesema hata hivyo upo ushahidi unaoonyesha watu mashuhuri nchini wakitoa kauli kama hizo, ikiwepo ripoti ya rasimu ya Warioba. Hivyo hata kama yeye alisema haliwezi kuwa kosa la jinai. Katika mambo 9 aliyosomewa mahakamani hapo, Lissu amekubali maelezo ya jambo moja pekee linalohusu jina lake, cheo chake na anakoishi, lakini mengine yote amekataa, ambapo miongoni mwa aliyokataa ni madai ya kwamba aliitisha mkutano Aprili 3 mwaka huu na kuzungumza mambo hayo. Katika hali ya kustaajabisha, wakiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwanaharakati na mwanachama wa chama cha wanasheria Afrika Mashariki EALS, akiwemo mwanasiasa na kiongozi wa chama cha siasa cha Kenya PLP, pamoja na aliyewahi kuwa jaji wa mahakama kuu ya Kenya William Mutunga na wakili wa chama cha wanasheria Kenya Gloria Kimani, waliopigwa mkono kukanyaga ardhi ya Tanzania na kurudishwa nchini Kenya. Akihojiwa na vyombo vya habari baada ya kurudi Kenya, Karua alisimulia kilichowakuta akisema kuwa takribani masaa 6 walikuwa chini ya kizuizi cha polisi, huku hoja ya msingi iliyowekwa mezani ni kugeuza na kurudi kulikotoka. Julius Julius.